Tawjihat ar-Rasul alayhi salatu wasalam tijah ash-shabab. Jambo la kwanza au mfano wa kwanza ni namna gani Mtume alayhi salatu wasalam alipanda ilmu kwa barobaro, kwenye nyoyo za barobaro. Kwanza alikimbilia jambo la kwanza Mtume alayhi salatu wasalam, gharsu at-tauhid wal iman fi qulubi ash-shabab, Kupanda tauhid na iman kwenye nyoyo za barobaro kadhaa. Nitawapa mfano. Ibn Abbas radhiyallahu anhuma asema siku moja alipanda punda, alikuwa nyuma ya Mtume alayhi salatu wasalam, naye mtoto mdogo, barobaro mdogo. Faqala li Mtume alayhi salatu wasalam akamwambia Ibn Abbas, ya ghulam inni uallimuka kalimatin, ewe mtoto au ewe barobaro, mimi nataka nikufundishe maneno, yani maneno makubwa. Akamtajia akamwambia, ihfadhillah ihfadhillah yahfadhk, muhifadhi Allah na yeye Allah atakuhifadhi. Tazama hapa Mtume alayhi salatu wasalam yarbit Ibn Abbas ma'a rabbih, anamfunga na Allah. Wa hadha ainu tauhid. Amwambia Ibn Abbas, muhifadhi Allah na yeye atakuhifadhi. Vipi kumhifadhi Allah? Yani hifadhi hudud Allah, fuata au hifadhi mipaka ya Allah kwenye ardhi. Halal uifanye, haram uepuke. Huku ndio kumhifadhi Allah subhanahu wa ta'ala. Yahfadhka, na wewe ukimhitajia Allah kwa shida yote, na yeye na wewe atakuhifadhi. Kisha akamwambia tena, ihfadhillah tajidhu tujahak, muhifadhi Allah subhanahu wa ta'ala na uhifadhi hudud zake, utamkuta Allah saa zote yuko na wewe mbele yako. Tujahak yani amamak, yuko mbele yako vipi? Yani atakusaidia tatizo lako lolote, Allah subhanahu wa ta'ala atakuletea makhraj. Waman yattaqillaha yaj'al lahu makhrajan wa yarzuqhu min haythu la yahtasib. Makhraj lazima Allah atakuletea. Haya maneno tazama, amwambia barobaro mdogo, mahu kabir bin Abbas. Mtume alipokufa alikuwa na 13 sana, saghiran shaban saghiran. Apanda tauhid, amfundisha moyo wake umlekee Allah, si mwingine wala si kiumbe. Wala hakumwambia Ibn Abbas, wewe ndama mimi ni mtume na wewe ni al-bait, wewe kila kitu nitegemeze mimi. La, alimwambia Allah hifadhillah. Kisha akamwambia idha sa'alta fas'alillah, ukiomba haja zako muombe Allah. Sawa, muombe Allah subhanahu wa ta'ala, sio mtu. Wa idha sta'anta fasta'in billah, na ukitaka usaidizi tafuta usaidizi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wallahi kalimat ajiba. Haambiwa barobaro mdogo, shab saghir. Sasa barobaro kama huyu ametoa tarbia hii kwa mwalimu kama huyu alayhi salatu wasallam, alayhi, ni matarajia atainukia vipi? Sasa shuf barobaro wetu sisi sasa. Nuqarin, mimi nikikutajia hali sasa linganisha na hali zetu, twenda vipi? Je, katika majalu taalim sisi twapanda hii kwa barobaro? Wamfundisha kijana wako kumtegemea Allah? Ushawahi kaa wewe naye kumtajia masala haya? Utaona taksir kubwa sana. Yuwafungwa mtoto na asbabu za kidunia tu. Subhanallah, wala lafta yasira kumwambia isma ya ghulam, Allah yuko, kila kitu yejitegemee, kila kitu kifanya hivi utakuwa hivi. Subhanallah, hadhi asbab jamaa kulluha. Kwa nini hatuwafungi watoto na musabbibul asbab ambaye ni Allah subhanahu wa ta'ala? Lidhalika angalia barabara yetu, tuwawalea kwenye khurafat na dhalalat. Leo barabara wangapi wanakwenda kuaga makaburini wakiomba, wakilia, wakiruka ruka kama barabara maskini wadogo, utawasikitikia wewe. Badili kukaa kufundishwa ilmu, tukuliwa maziara haya na maziara haya, wakiruka ruka kule, kuruka kule. Ahadha jili, yani sitatarajia jili namna hii twenda nayo wapi? Jilu raqs wasamaa wa ghayr wal mazamir wa ghayr dhalik. Wallah hadha dhulm lishabab. Huku ni kunyanyasa barobaro haki yao ya taalim.